Heri FM, the voice of black people. Naam, hujambo mpendwa msikilizaji wa Heri FM na wewe unayetufuatilia kupitia HMG na HMG namba 2. Karibu tuangazie mila na desturi za kabila la Wairaqw tukimulika michezo, vyakula na vitu mbalimbali. Leo tutaangazia chakula cha asili cha Wairaqw. Chakula chao kikubwa kilikuwa nyama ya wanyamapori na ya mifugo waliofuga. Walichuna nyama kwa kutumia mawe yenye ncha kali, misili ya kisu. Mapishi yao yalitokana na moto unaopatikana kwa njia ya kupekecha mti hadi moto unatokea. Chombo hicho kiliitwa bui na daha, na baadaye waligundua mazao aina mtama, ulezi, uwele na mboga yao ilikuwa kunde. Nafaka hiyo ilisagwa kwa kutumia jiwe la mkono na unga uliopatikana ulitumika kupikia ugali mlaini, swante, unaofanana na uji uliopoa. Nafaka hiyo pia hutumika kutengeneza pombe ya asili ambayo ilinyweka kama viburudisho wakati wa sherehe mbalimbali za kimila. Michezo asili ya Wairaqw. Wairaqw walikuwa na ngoma aina mbili: ngoma ya ndani, yaani ngoma ya harusi. Ngoma hii huchezwa siku mtoto wa kike anapoolewa au wa kiume anapooa. Ngoma ya pili, ngoma ya nje ya mwaka wakati wa mavuno, huitwa giro. Ngoma hii huchezwa wakati wa mavuno kama ishara ya kufurahia na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nyimbo ya mudeli huimbwa wakati wa harusi wa kumpongeza bwana harusi na bibi harusi, na nyimbo hizi huimbwa na kina mama. Wakati wa kuweka sherehe ya shukrani kwa mwaka, Wairaqw wana utaratibu wa maombi, yaani inaitwa sufai pamoja na girida. Girida hii ni nyimbo maalumu ya kuomba na kuepusha mambo mabaya. Nyimbo maarufu kwa kina mama inaitwa sibeli, ni nyimbo ya shukrani kwa Mungu. Mavazi asili ya Wairaqw ni ngozi. Ngozi hizo zililainishwa vizuri na kushonwa misili ya shuka, sketi au kanga. Vazi la kiume lilikuwa moja ambalo lilifunikwa kama shuka. Vazi la kike lilikuwa sketi na shuka dogo iliyofanana na kanga. Pia wanaume na wanawake walivaa viatu vilivyotengenezwa na ngozi. Uchumi wa jadi ya Wairaqw ama jamii ya Wairaqw. Uchumi wa jadi wa Wairaqw ulikuwa ufugaji, kilimo, utengenezaji wa zana mbalimbali za kilimo na ulinzi. Hapakuwa na biashara ya fedha taslimu, ila ilikuwa kubadilishana mali au mifugo kwa vifaa au zana. Zana za kilimo: majembe ya asili yaliyotengenezwa kwa kutumia miti iliyochongwa kwa misili ya jembe. Majembe hayo yalitumika kulima na kushindilia udongo juu ya nyumba ya tembe. Jembe hilo liliitwa tagwani. Pia kwa ajili ya kudindua shamba jipya walitumia chimbio lililotengenezwa na miti migumu na ilichongwa upande mmoja misili ya chimbio. Jembe hilo liliitwa rugusei. Baadaye waligundua zana zilizotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi uliotoka Mbugwe. Zana hizo zilitumia hadi majembe ya mkono yaliyopatikana kutoka kwa wataalamu wa nje. Zana za vita na uwindaji: mikuki na mishale ya asili ilitengenezwa na miti iliyochongwa kwa mfano wa mkuki wa chuma unaotumika sasa. Pia walitumia mawe yenye ncha kali na baadaye waligundua zana zilizotengenezwa kwa kutumia udongo wa mfinyanzi ambazo zilikaushwa kwa moto mkali kama tofali. Hifadhi ya nafaka. Walipovuna walikuwa na utaratibu wa kuweka mazao yao kwenye ghala zao za asili, kuntai, zilizotengenezwa kwa vinyesi vya ng'ombe. Pia aina ya majani ya miti asili na majivu ya vinyesi vya ng'ombe vilitumika katika kuhifadhi nafaka kutokana na kushambuliwa na wadudu. Majivu ya majani hayo yalichanganywa na nafaka misili ya dawa zilizotumika sasa. Utawala na uongozi. Walikuwa na uongozi toka ngazi ya familia, ukoo, jamii ya kabila zima la Wairaqw waliotawaliwa na uongozi Kahamusmo ambaye ni kiongozi mkuu wao. Kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake. Kwa ujumla ni kabila linalopenda kushirikiana katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Walikuwa na waganga wa kiasili waliojulikana kwa majina kwa jamii nzima. Malezi ya mtoto wa kike na wa kiume wa Kiiraqw. Mtoto wa kike na wa kiume wa Kiiraqw anapozaliwa na kukua hufundishwa maadili mema kuishi na jamii. Mtoto wa kike hufundishwa na kina mama maadili mema ya kuishi na mume wake na namna ya kutunza familia anapoolewa na kuzaa. Na mtoto wa kiume hivyo hivyo hufundishwa na kina baba maadili ya kuishi na jamii, mbinu za kujitegemea katika kutunza familia anapokuwa ameoa. Elimu kwa jamii ya Wairaqw. Elimu, Wairaqw wa asili hawakupenda kuwasomesha watoto wao, wakidai kuwa wakipata elimu wanapotoka au mila zao zingepotea. Mahakama ya jadi za Wairaqw.
Adhabu zilitolewa kwa taratibu za mila kwa kuzingatia kosa alilotenda mhalifu. Masuala ya makosa yote yaliyotoka katika jamii hujadiliwa na wazee wa jinsia tofauti, yaani wanaume na wanawake, na kutolewa uamuzi. Pia fursa hii ilitolewa kwa masuala yaliyohusu kesi ya jinsia moja kujadiliwa na wazee wa jinsia hiyo kwanza, ili hatimaye adhabu itolewe kwa jamii nzima. Watuhumiwa waliopatikana na makosa yaliyothibitika walitozwa faini ya kimila iliyoitwa doho au waliagizwa kulipa fidia kwa mlalamikaji. Watuhumiwa waliokana mashtaka hata kama kuna ushahidi walipewa adhabu ya kutengwa na jamii nzima. Pia kwa kesi ambazo hazina ushahidi, mlalamikaji na mlalamikiwa waliapishwa kwa yote aliyoeleza sahihi, na laana ilitolewa kwa aliyesema uongo tofauti na hali halisi. Tukimalizia na tiba za asili, Wairaqw walitumia mizizi na majani ya miti kama tiba ya magonjwa mbalimbali. Mizizi hiyo ilichemshwa au kusagwa na kuchanganywa na maji na kupewa wagonjwa. Hii ni Heri FM, the voice of black people. Nilikuwa nikikumulikia tamaduni na mila ama desturi za kabila za watu wa Iraqw. Usisahau kusubscribe Heri FM na kutufuatilia katika WhatsApp. Heri FM, the voice of black people.